Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya IBM. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na tunaenda kuangalia hapa kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi. Kidogo Tanzania tumepita kwenye wakati mgumu kuhusiana na viongozi mbalimbali kuondoka, viongozi wetu wa kiserikali. Lakini sio tu viongozi wa kiserikali, hapo nyuma pia na viongozi wengine, kwa sababu ndivyo hivyo. Najua tunasema kwamba Mungu ametupangia maisha, yani Mungu ndo anajua kwamba fulani ataishi miaka mingapi, huyu ataishi miaka mingapi, kwenye umri huu huyu mtu ataondoka na hivyo. Lakini kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana hasa kutokea kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Hasa unaona mfano wakati makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif alipoaga dunia, kulikuwa na habari zilizokuwa zinaendelea hasa ukiangalia kwenye ukurasa wa BBC, angalia hapo namna ambavyo habari hii walivyoiweka. Unaona namna walivyoandika Zanzibar, Maalim Seif Sharif afariki baada ya kuugua corona. Kwa hiyo inaonekana ni taharuki wanayotaka kuitengeneza ili watu waone kana kwamba ni corona hasa ndo imeondoa hawa viongozi. Lakini okay, ninachotaka kukiongelea hapa hasa ni kitu gani hasa ambacho nataka nawe hapa mtazamaji wa IBM Channel uweze kuelewa. Ninachotaka kuongelea ni kwamba hawa watu wanajaribu kuleta taharuki, na taharuki wanayojaribu kuileta ni ili waweze kukutia hofu, na wakishakutia hofu basi mambo yanakaa namna hiyo. Lakini sio hiyo tu, kulikuwa na habari nyingine pia kutokea nafikiri kwa DW au Voice of America pia ilikuwa inaongea hivyo hivyo kwamba Maalim Seif ameondoka duniani baada ya kuwa ni corona ndio imemuondoa. Hiyo yote ndio maana nikakwambia ni kutengeneza taharuki. Sasa hebu tuangalie hii picha hapa. Angalia hii picha ukiiona, yani hata aliandika haya maneno ameandika vizuri sana. Ameandika don't believe everything you see on social media. Kwa maana kwamba unaona hii picha ya mkono wako wa kulia ni picha ambayo huyu jamaa amechukua mfuniko wa choo, alafu pale mbele kuna kompyuta ambayo ameweka kama ile injini ya ndege na bawa la ndege linaonekana hivi. Lakini baada ya kujiselfie na kupiga hii picha, uhalisia unaweza kumuona kana kwamba yuko kwenye ndege anasafiri, lakini ukweli ni kwamba hayupo kwenye ndege. Ndivyo ambavyo media zinatumika kwa ajili ya kujenga hofu, kwa ajili ya kukufanya uanze kuogopa na kutetemeka. Hilo ndilo jambo ambalo media huwa zinafanya kwa kuleta habari za ajabu ajabu. Okay. Duniani sasa hivi unaona kinachoendelea, tumeambiwa kwamba ni corona ipo, ni ukweli ipo, lakini kimsingi au jambo la msingi ni kuondoa hofu, kwa sababu ukiwa na hofu, hofu ndio mwanzo wa kila kitu ambacho kitaweza kutokea kwenye maisha yako na utaweza kufa kwa ajili ya hofu. Kuna watu wengi sana leo wanaokufa sio kwa sababu ya corona, no, wanakufa ni kwa sababu ya hofu ambayo wameiweka, hofu ambayo ipo, hofu ambayo inawatawala. Ndio maana watu wengi sana unaona wanaondoka duniani kwa sababu ya hofu. Kumbuka niliwahi kukuambia hapa kitu kimoja kuhusiana na namna ambavyo mashirika ya utangazaji mfano kama BBC, namna ambavyo inawekeza pesa nyingi katika kutangazia huu ulimwengu wa Kiafrika. Wanawekeza ni euro milioni 600. Imagine, hebu piga kwa hesabu ya Kitanzania au hesabu ya Kenya au hesabu ya Uganda au convert kwenye US dollars alafu upate kwa taifa wewe uliloko, namna ambavyo wanavyowekeza pesa nyingi sana kwa ajili ya kutangazia umma wa Kitanzania. Lakini wakati huo unajua kabisa kwamba haya ndiyo mashirika yanayotumika kwa ajili ya propaganda, na hizi propaganda ndizo ambazo wanajaribu kuzieneza huku kwetu Afrika. Lakini ukiangalia swala la mfano wamedumu sana kututaka tupokee chanjo.
Na nchi ya Tanzania ndio imeonyesha msimamo kwamba chanjo hatuzitaki. Haya, tukasikia kidogo Afrika Kusini walikuwa wamepokea chanjo, lakini na wao wakasema no, chanjo hizi hatuzitaki kwa sababu nataka tuzifanyie majaribio tuone kana kwamba je, chanjo hizi ni sahihi, chanjo hizi zina usalama kiasi gani kwa raia wakizitumia, kwa sababu hata WHO wenyewe wakiulizwa kuhusiana na hiyo chanjo ambayo wanaisisitiza watu waweze kutumia hiyo chanjo, hata wao wenyewe wakiulizwa hao WHO wanasema kwamba hatujui kwamba hii chanjo itadumu muda gani, kwa sababu waliulizwa hilo swali kwamba hii chanjo je, watu wakishapewa hii chanjo ina maana kwamba watapona ndani ya muda gani, na ndani ya muda gani hizi lockdown na kila kitu kitaisha na mambo yarudi kuwa kawaida kama yalivyokuwa mwanzo. Wakasema sisi wenyewe hatujui, ngoja tusikilizie kwanza miezi mitatu. Ina maana wanakupa kitu ambacho wao wenyewe hawana uhakika nacho, ndicho kitu wanachokitaka kiingie mwilini mwako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, hasa hasa ni mtu mweusi. Na kwa nini hasa walitabiri kuhusiana na Afrika kwamba watu wengi watakufa? Kwa sababu wanajua watu weusi ukiwafungia ndani kufa lazima watakufa. Kwa nini? Kwa sababu immune system ya mtu mweusi haipaswi kukaa ndani au amekaa ndani. No, anatakiwa awe kwenye activities, akitembea, akifanya kazi zake. Ndio maana wanasema ni bora mtu afe akiwa anafanya kazi zake, akiwa yuko njiani, akiwa anatembea, inakuwa ni bora zaidi kuliko mtu afe akiwa yuko amefungiwa ndani, kwa sababu wazungu wanajua kwamba wao bila madawa hawawezi kuishi, wana madawa kibao huko ndani kwao. Ndio maana wanajua kwamba Waafrika ukiwafungia lazima watakufa. Ndio maana wakawa wanatoa utabiri wao na unabii wao kuhusiana na Afrika kwamba watu wengi sana watakufa, ni kwa sababu hiyo hapo. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, uweze kulijua kwamba hizi ni propaganda za watu weupe kwa ajili ya ulimwengu huu, ulimwengu wa Kiafrika. Lakini kwa sisi ambao tunaamini katika Mungu, aidha awe ni Mkristo au uwe ni Muislamu, yote yote ataenda kuyaangalia hapa vizuri zaidi, alafu tuweze kwenda hapa tukiwa tuna angalia. Angalia kwa mfano kwenye Qur'ani takatifu, msaafu unasema hivi: hofu yetu na upendo wetu unatakiwa uwe kwa Mwenyezi Mungu Allah, ndio unatakiwa uwe hivyo. Yani upendo wetu na hofu yetu yatakiwa kumuogopa, yani iwe kubwa kumuogopa Mungu kuliko kuogopa mambo ya dunia. Hivyo ndivyo ambavyo Qur'ani takatifu inavyoongea au msaafu mtakatifu unavyoongea. Lakini ukija kwenye Biblia, naomba nisome hapa maandiko baadhi hapa. Mfano ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hatukupewa sisi roho ya uoga. Lakini andiko lingine katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18 anasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Angalia hii, hofu ina adhabu. Na anasema na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Upendo ambao Mungu anatupenda watu weusi ni upendo mkubwa sana sana sana. Lakini kumbuka kwamba tukianza tu kuingiza hofu, tukianza kuingiza huo upepo wa hofu na huo uoga, tayari kwa namna hiyo tunaanza sisi wenyewe kujiweka kwenye adhabu, kwanza kuogopa. Well, tunasema kwamba tunachukua zile tahadhari. Vaa barakoa ukiwa kwenye mkusanyiko wa watu, sanitize mikono yako kwa vitakasa mikono, fuata maelekezo yote ambayo wataalamu wameyatoa. Lakini jambo la msingi katika vyote ni kuondoa hofu, ambayo hii hofu ukiwa nayo ndio hofu hii itaweza kukumaliza. Sio kitu kingine kitakachoweza kukuua, no. Ni hofu ambayo umetengenezewa na media hizi za Western media kama BBC na watu wengine, CNN, Voice of America, ABC, yani ndiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini ukiangalia hata hizi chanjo wanazozilazimisha tuweze sisi kuzipata, kwa maana kwamba watu wasema tutakufa, lakini angalia pia wao wenyewe wazungu kama wazungu, Marekani.
Kuna viongozi wengi sana wameweza kuondoka, lakini habari hizo hauwezi ukazipata wala hawatakutangazia hizo habari. Viongozi wengi, maseneta wengi sana Marekani wameweza kufa. Listi ni ndefu sana, nilikuwa najaribu kupitia listi ya watu waliokufa, hautatangaziwa. Lakini nilikuwa naona pia kwenye jimbo mojawapo la Marekani pale watu walikufa kwa ajali. Ni ajali ilitokea, lakini ile ajali ilivyotokea na watu wengi walivyokufa, wakachukua zile picha wakisingizia kwamba ni corona ndio imeua watu. Hiyo yote ni kuleta taharuki miongoni mwa watu ili muweze kuogopa, na mkiweza kuogopa basi kwa namna hiyo wamewashawaweza. Kwa nini? Kwa sababu hofu ndicho kitu kinachoua kuliko hata corona yenyewe. Yaani hilo ni jambo la msingi sana. Ndio maana mfano rais wetu Magufuli na viongozi wengine Afrika pia wanavyoongea kwamba tunatakiwa tumwamini Mungu, tumtegemee Mungu, hilo ni jambo la msingi sana. Lakini angalia wazungu walivyo wajanja. Ukiambiwa tumtegemee Mungu, watamtumia mtu mwingine kuongea kwamba hivi vitu ni nonsense. Nafikiri uliwahi kusikia wakati mwingine Tundu Lissu aliwahi kuongea, na hata sasa ameongea kwamba alikuwa anaongea, alikuwa anaangalia clip moja anasema, mark my words, Tanzania inafanya mzaha na corona. Kwa nini? Kwa sababu yeye kama yeye alitaka tupigwe chanjo ya corona, alafu tukipigwa chanjo ya corona ndo aseme sasa tuko sawa. No, hiyo ni uongo. Yaani kama ni chanjo imeanzia kule kwao wazungu, wazungu wenyewe wanakufa vibaya mno, wanakatika. Hiyo chanjo kama haijaweza kuwasaidia wao, kwa nini inawezaje kutusaidia sisi? Lakini unakumbuka kwamba haya ni maneno ambayo kazi yake ni kutaka kuleta propaganda. Sisi watu ambao tunaamini katika Mungu, yani Waislamu kwa Wakristo na dini zingine ambao tunaamini katika Mungu, lakini sio miungu. Tunaamini katika Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ni Mungu. Ndio hii tunasema wengine wanamuita Jah, wengine tunamuita Yehova, wengine wanamuita Allah na wengine hivyo, yani Yahwe, wengine wanamuita Yahwe, lakini wote tunaoamini katika Mungu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Tunasema hivi, kuna kanuni mbili zinazotawala katika ulimwengu wa roho. Kanuni hizi mbili ni muhimu sana ili uweze kulielewa. Kuna kanuni hizi mbili zinazotawala katika ulimwengu wa roho. Kanuni ya kwanza ni hofu na kanuni ya pili ni imani. Hizi kanuni mbili ni kanuni muhimu kwa sababu kila kitu tunachokiona katika ulimwengu wa mwili kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Hakuna kitu ambacho unachokiona katika ulimwengu wa mwili ambacho hakikuanzia katika ulimwengu wa roho. Haya mambo ni muhimu sana, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Whether wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo, lakini maadamu wote tunaamini katika Mungu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kuna kanuni mbili zinazotawala ulimwengu wa kiroho. Tunasema either Mungu anaongea, imani inajengeka, au shetani anaongea, hofu inajengeka. Kwa sababu shetani ni master wa hofu. Shetani ndio mwanzilishi wa propaganda, ndio mwanzilishi wa kuleta hofu duniani. Na akishaleta hofu duniani, basi watu waweze kuogopa, na wakishaweza kuogopa, basi kwa namna hiyo shetani anakuwa amewaweza watu. Kwa hiyo maana anasema kuna hizi kanuni mbili zinazotawala ulimwengu wa roho. Aidha Mungu anaongea, imani inajengeka, au hofu, au shetani anaongea, hofu inajengeka. Mungu anaongeaje? Mungu anaongea kama hivi unaona, kupitia watumishi wake ambao ni maaskofu, kwa mashehe, manabii, mitume, lakini pia kupitia viongozi wetu wa nchi, kama namna ambavyo anaongea Mungu kupitia rais wetu Magufuli kwamba ondoeni hofu, kwa sababu hofu ni mbaya kuliko hata corona yenyewe. Kwa hiyo hapo ni Mungu anaongea, imani yako inajengeka. Imani yako ikijengeka, hata immune system yako katika mwili wako na yenyewe itapanda, kinga zako za mwili zitapanda, kwa sababu hauna hofu, hauna kitu cha kuogopa. Lakini ukisikia sasa mfano kama mashirika haya niliyoyataja haya ya habari au vyombo hivi vya habari vya magharibi huko vikianza kuongea, manake hofu ikianza kujengeka, huyo ni shetani anaongea. Kwa sababu shetani ni popote tunaweza akatumia. Angalia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuongea kitu kimoja kizuri, aliwahi kusema hivi kwamba kabla hajaondoka duniani aliwahi kusema kwamba shetani ni adui yako wa wazi. Akasema your enemy is your, I mean devil is your open enemy. Manake huyu anayeanza kukuambia, anayeanza kuongea kuhusiana na kwamba oh, Tanzania watakufa, Tanzania au Afrika watakufa sana kwa sababu watu hawatumii chanjo, manake hapo utakuwa umeshanipa Tayari nikiongea hivi shetani ni nani, utakuwa umeshanipata kujua shetani ni nani. Kwa hiyo haya mambo mawili haya, kila kitu kumbuka kinaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Well, nikupe mfano mmoja ambao niliwahi kutoa kuhusiana na vita ya pili ya dunia. Bwana Adolf Hitler wanasema kwamba aliwahi kukamata watu watatu, na katika wale watu watatu aliowakamata akawachukua watu watatu wale, akaweka gogo, akachukua yale mashoka makubwa. Nafikiri tunajuaga yale mashoka makubwa yale yameenda hivi. Kwa hiyo mtu wa kwanza akamuweka kwenye gogo, akakata kichwa kikaviringika kama mpira, kikaangukia kule. Akaletwa tena mtu wa pili tena akakatwa kichwa tena hapa shingoni hapa, akakatwa shingo, pap, kichwa kikaanguka kule kikawa kinaviringika hivi. Alafu akamchukua mtu wa tatu, hakumkata shingo. No, mtu wa tatu alichokifanya alipiga kwenye gogo pembeni. Baada ya kupiga kwenye gogo pembeni, huyu mtu akafa. Swali langu ni nini kilichomuua? Kilichomuua ilikuwa ni hofu, ni wasiwasi, kwa sababu ameprogram kwenye akili yake kwamba tayari ameshakufa. Kwa nini? Kwa sababu aliona wale watu wawili wakiwa wanafanyaje, wakiwa wanakatwa vile vichwa. Ndivyo ambavyo ilivyo, ni hofu ndio iliyomuondoa. Sio shoka. Shoka halikumgusa, ndio uhalisia wenyewe kwamba shoka halikumgusa, lakini kilichomuondoa ni hofu. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa Watanzania ni kuondoa hofu ambayo hii hofu tunatengenezewa na vyombo vya habari, tunatengenezewa na watu ambao hawana nia nzuri na sisi watu weusi au huku Afrika. Kwa hilo ni jambo la msingi sana kuweza kuliondoa au kuweza kulitoa. Kwa nini? Kumbuka wazungu siku zote plani yao ni kutaka kukuua, ni kutaka kukuondoa mtu mweusi. Mfano, kwa naangalia clip fulani hapa ambayo nitataka na wewe mpenzi mtazamaji wa IBM Channel niweze kukuonyesha hii klipu namna ambavyo ilivyo. Angalia, hizi hapa ni dawa. Hii ni dawa na dawa hii hapa angalia huyu bwana anaifungua hii dawa, na katika kuifungua anasisitiza kwamba usichukue tu dawa na kuanza kuinywa kabla hujaifanyia utafiti. Hii kaifanyia utafiti ni hivi vidonge, alafu akafungua, na katika kufungua angalia kilichotokea ni misumari midogo midogo ndio ilikuwa ndani ya hiyo dawa, alafu ni mtu unakunywa. Hebu twende tuirudie tena polepole hii klipu utaiona namna ambavyo huyu bwana ameiweka hapa. Angalia, hii ni dawa, na dawa hii hapa ameichukua akaifungua, na baada ya kuifungua hii dawa ni misumari ndio ilikuwa inatoka ndani ya hiyo dawa. Sasa swali langu, hebu niambie, dawa kama hii ndio umepewa uweze kuinywa, alafu ikifika tumboni, kwanza kumbuka hii ambayo alikuwa anatoa umo ndani, umfuniko au iliyobeba hiyo misumari ni aina fulani ya plastiki. Na hii plastiki ikiingia mwilini mwako, mwili wako hauna uwezo wa kumeng'enya mpira. Ili unatakiwa uwe makini sana, unielewe vizuri. Mwili wako hauna uwezo wa kumeng'enya mpira. Kwa hiyo mwili wako, kwa sababu umeingiza kitu tumboni ambacho sio sahihi, huu mpira ukiingia kwenye koloni, koloni kwa sababu imeshindwa kufanya kazi, itatupia kwenye maini. Maini na yenyewe yataanza kuchakachua, yakishindwa yatatupia kwenye figo. Ndio utasikia mwanzo wa mtu figo kufeli. Lakini angalia ndani ya dawa yenyewe kuna nini? Kuna misumari. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu nia yao ni kutaka kukuua, na wamekusudia kwa vyovyote vile uweze kufa, na wewe ni mtu mweusi ndio umekusudiwa. Ndio maana waga tunaongea sana kwamba angalia, kuwa makini sana, nidhamu katika maisha. Wakati fulani nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi Tanzania aliwahi kuongea kuhusiana na nidhamu katika maisha. Unakula nini? Unakunywa nini? Ni dawa gani unayoitumia? Unatumia dawa za namna gani? Ndio maana watu wengi wana prefer sana tumia hii miti shamba, lakini ukiongea hivyo mtu atakwambia wewe unaanza nini, huo ni uganga wa kienyeji. Uganga wa kienyeji kivipi wakati ukitumia miti shamba ndio dawa, ndio dawa ambayo Mungu ameikusudia wewe? Niambie, bustani ya Eden uliwahi kuona wapi madawa yanatengenezewa bustani ya Eden?
Bustani ya Edeni hakukuwa na madawa pale. Ndio maana unaona wenzetu wa Sabato wanatushinda akili watu wengi, ni kwa sababu watu wengi tunaamini katika madawa ya wazungu walioyatengeneza, ambayo kimsingi wengi wao wanataka kutuua sisi watu weusi. Ndio tunasema kwamba no, sisi bwana, ngoja tuchukue nini? Ngoja tuchukue hizi dawa za hospitali kwa sababu hizi ndio tunaamini ni dawa za kimungu, lakini hii mitishamba ni ya waganga wa kienyeji. Ni kwa sababu uongo wa wazungu umefaulu katika akili zetu. Kumbuka kwamba wazungu wamefaulu kuufanya uongo uwe ukweli na ukweli uwe uongo. Ndio maana leo hii Afrika ipo kwenye mkwamo mkubwa sana wa utumwa kifikra. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wamefaulu sana kulifanya hili. Nilikuwa na wasiliana na rafiki yangu mmoja, ni mzungu, yuko huko nje, akawa ananiambia, anasema waambie ndugu zako watu weusi kwamba watumie dawa za asili, kwa sababu hizi dawa ambazo zinatengenezwa viwandani ni biashara. Watu hawajali, wanaotengeneza, watengenezaji hawajali kuhusiana na afya yako, wanachokijali ni pesa, wanaingiza pesa shilingi ngapi? Okay, umo umo ndani ya viwanda ndio umeona sasa wamekuja mpaka watu wengine sasa ambao pia na wao wameanza kutengeneza vitu ambavyo vitakuja kuwaharibu watu weusi au watu wa Afrika. Hebu niambie, misumari hii ikiingia tumboni mwako ni nini kitakachotokea? Ndio baadaye utaambiwa sijui una vidonda vya tumbo, lakini misumari hakuna namna chuma yani hakuna namna nyongo yako au digestion system inaweza ikameng'enya chuma. Hakuna namna. Hii yote umekusudiwa ni wewe uweze kufa. Lakini leo hii tunashukuru serikali yetu ya Tanzania, lakini nafikiri na serikali zingine za nchi zingine wameruhusu sasa hii tiba asili, ambayo tiba asili utaenda utapata dawa asilia ambayo ni dawa imetengenezwa kupitia hii mitishamba. Ndio hii, yani hii sio chemical hiyo. No, ni mitishamba. Yani ni umeitoa dawa kutoka ardhini unaileta kwenye mwili wako. Kumbuka mwili wako ni udongo. Ndio maana wakati wa kuzika huwa wanakuambia kwa udongo ulitoka na kwa udongo utarudi. Kwa nini? Kwa sababu wewe asili yako, mwili wako umetengenezwa kwa udongo. Mwili wako unaweza ukarutubishwa zaidi na kitu kilichotoka kwenye udongo. Kwa hiyo ili uwe makini sana, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, hizi dawa tunazonunua zinazotengenezwa viwandani, kumbuka watengenezaji wa hizi dawa wao focus yao ni biashara. Focus yao sio afya yako. Afya yako ni kitu kingine, lakini jali afya yako. Usipende sana kununua nunua haya madawa yanayotengenezwa viwandani. Mtu ameumwa kichwa kidogo tu, huyu amekimbilia kwenda kununua dawa hizi zinazotengenezwa huku viwandani. Mtu amesikia kiu, amekimbilia kwenda kununua masoda haya, sijui majuisi ya kutengenezwa viwandani ya kusindikwa, vyakula vya kusindikwa masupermarket. Kijana ili aonekane na yeye ana fahari, lazima aende supermarket akanunue vyakula yaliyosindikwa. Na tukatai kula, lakini sasa ukizidisha sana sijui. Lakini kijana anaona akienda akikamata muhogo akakamata na uji wa ulezi, anaona huo ni ushamba. Lakini jambo la msingi ndugu yangu, nidhamu katika kuishi kwako ni jambo la msingi sana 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 sana. Kwa hiyo nipende tu kukuambia kwamba ondoa hofu, hata kama tumeambiwa, tumetangaziwa. Unaona, mfano nikupe mfano mmoja. Hawatangazi kuhusiana haya mashirika makubwa ya habari hayatangazi kuhusiana na mambo makubwa ambayo viongozi wa Afrika huwa wanayafanya, ila wao wanachokitangaza ni kuhusiana na propaganda. Mfano, nichukue mfano wa Magufuli. Angalia namna ambavyo anakuaga bize halali usiku na mchana kupitia mikataba mbalimbali. Aanze mfano wiki iliyopita tunakumbuka, yani amesafiri si kutokea Bukoba ameenda mpaka Dodoma, akatoka Dodoma akaenda mpaka Morogoro. Halali, yani siku zote yuko kwa ajili hayo mambo. Huwezi ukayasikia BBC wakiyatangaza mambo hayo, huwezi ukasikia DW wakiyatangaza mambo hayo, huwezi ukasikia CNN wakiyatangaza. Ila wanachokitangaza watakwambia tu Magufuli anaminya demokrasia, ndicho utakachokisikia wakikitangaza. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuprogramu akili yako. Ndio maana Genghis Khan pamoja na Adolf Hitler walisema ni pale tutakaposhinda vita ya propaganda utaweza kupiga taifa lolote lile. Wanaingiza propaganda. Ndio maana wanasema kwamba usiwe shabiki sana wa hivi.
Hivi vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu vimekusudiwa kwa propaganda, ili viweze kuleta propaganda kwa watu weusi, na vikishaweza kuleta hiyo propaganda, basi kwa namna hiyo akili zetu zitakuwa programmed kupitia ile software ya propaganda ambayo watu weupe wanaitumia. Kwa hiyo mtu mweusi mwenzangu, kumbuka kwamba nimekuambia hapa kwamba sisi watu tunaamini sana katika Mungu. Wazungu hawamwamini Mungu, kumbuke, yani hata kidogo hawamwamini Mungu. Ni wachache sana wanaomwamini Mungu, ambao na wao pia wazungu wenzao wanawashangaa. Nimekuambia kumbuka, sio wazungu wote wabaya, lakini sio wazungu wote sio ndugu zetu. No, ni wao wamejitoa wao wenyewe kwenye familia hii ya watu weusi, wakajitoa wao wenyewe umeona, na wao kujidai kwamba wao ndo mamasta, alafu sisi ni watumwa, kujidai wao ndio wakuu, sisi ni watumwa. Kwa hiyo ndugu yangu mtu mweusi mwenzangu, kuwa makini sana na namna ambavyo sijui machanjo chanjo hata kukupa, sijui madawa wanayotaka kukumezesha, sijui nini nani, kwa sababu wazungu wenyewe wao wenyewe watumia dawa za asili, lakini siri hiyo hawawezi wakakwambia. Wanajaribu kukutoa huko ili wewe uendelee kufa, wao waendelee kuishi. Kumbuka wazungu hawatumii dawa za nini hizi zinazotengenezwa maviwandani. No, alafu hata dawa zao pia wao wanazotumia wao sio dawa hizi ambazo wanazileta huku. Hizi wanazileta huku si ni dawa za namna gani? Lakini turudi kwenye asili. Kuna watu fulani walianzisha kitu inaitwa Back to Eden Movement. Turudi kwenye asili. Kwenye bustani ya Eden hakukuwa na madawa, hakukuwa na vidonge vya kutengenezwa viwandani. No, kwenye bustani ya Eden kulikuwa na mizizi tu, kulikuwa na majani tu, kulikuwa na vitu. Mfano aloe vera, unachukua aloe vera, ukinywa aloe vera unajisikia wewe mwenyewe mwili wako umekaa vizuri, unatengeneza vitu vingi na mwili wako utameng'enya. Kwa nini? Kwa sababu ile ni dawa ya asili kutokea kwenye ardhi. Kwa hiyo mtu mweusi mwenzangu, kuwa makini sana sana sana, na tuondoe hofu wa Tanzania. Corona tunajua ipo, lakini tumepewa zile sheria ambazo tunatakiwa kuzifuata ili kuweza kujikinga na huo ugonjwa. Lakini takwimu zinatolewa na serikali, sio watu binafsi ndio wanatoa takwimu kama watu wanavyotoa. Mfano nilikuwa naangalia Arusha, unaona kuna message zikawa zinasambaa kwenye mitandao. Arusha kuna hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo kuna message zikawa zinasambaa kwenye mitandao kuhusiana na kwamba hospitali imejaa, hali ni mbaya, watu wanapukutika na wanakufa kama kuku. Lakini habari hiyo sio habari ya ukweli, ni habari ya uongo. Ni mtu tu ameamua kwanza kuwaingizia watu hofu, alafu hofu zile zikishawaingia watu, watu waanze, yani unakuta kinachomuua mtu ni hofu. Hata hana corona, lakini ni hofu ndio inayomuua mtu. Ndilo jambo ambalo unakaa unaangalia. Ngoja nikupe mfano mmoja hapa, nikiwa namalizia. Mwana IBM Channel utanielewa. Marekani kuna mtu mmoja aliwahi kuugua kansa ya ini, na alipougua kansa ya ini, alipoenda hospitali akapimwa, akaambiwa kwamba una kansa ya ini. Na alipoambiwa vile, akamuuliza daktari kwamba daktari, nifanye nini sasa, kwa sababu sasa ndio hivyo umeniambia kwamba nina kansa ya ini. Na alipomuuliza yule daktari, daktari akamwambia usijali, kuna dawa hapa nitakupatia, hii dawa inatibu hiyo kansa ya ini. Yule bwana alipoipokea ile dawa akaitumia kama miezi 2 mpaka 3, baadaye akapona kabisa, kansa ya ini hana tena, na akaenda kupima hana ile kansa tena, akaendelea na maisha. Lakini baadaye miaka 2 baadaye wanasayansi fulani wakaja wakasema kwamba ile dawa imegundulika kwamba ilitengenezwa si, yani haitibu kansa ya ini, yani haikutengenezwa kwa ajili ya kutibu kansa ya ini, ni dawa ya uongo. Yani wakasema hivyo wao wanasayansi kwamba imegunduliwa kuwa ni dawa ya uongo. Yule bwana alipozisikia zile taarifa, ugonjwa ukamrudia. Kumbuka alikuwa amepona kabisa kabisa, ugonjwa ukamrudia tena. Na ulipomrudia ule ugonjwa baada ya kusikia zile taarifa kwamba dawa aliyokuwa ametumia ilikuwa ni feki, haikuwa dawa nzuri kwa hiyo. Ugonjwa ule ukarudi kwa spidi, na uliporudi ule ugonjwa kwa spidi, huyu bwana akaugua akaugua mpaka akafa. Na alivyokufa Marekani, unajua wana utaratibu, mtu akifa huwa wanampasua kutokea hapa kifuani kuja mpaka hapa chini ya tumbo, wanampasua ili waangalie ndani kilichomuua ni nini. Unajua kilichotokea ni nini? Walichokigundua, waliangalia wakagundua kwamba huyu mwana kilichomuua wala haikuwa hata kansa ya ini. No, hakuwa na tatizo lolote lile.
Lakini alikufa. Kilichomuua ni nini? Kilichomuua ni hofu, baada ya hawa wanasayansi kuja kukiri kwamba ile dawa ni feki, haitibu kansa. Hawa wanasayansi walipoleta hiyo habari, huyu bwana akaingia hofu, alivyoingia hofu akafa. Kilichomuua haikuwa kansa ya ini. Kumbuka alikuwa ameshapona mwanzo, alijenga imani katika ile dawa na akapona. Lakini kilichomuua ni ile hofu aliyoingiza baadaye, baada ya kusikia habari mbaya, baada ya kusikia kwamba ile dawa ilikuwa ni feki, akili yake ikamwambia kwamba haujapona, kwa hiyo wewe ni mgonjwa. Ile hofu ikamwingia. Ilivyomwingia, kilichomuua ni hofu, wala haikuwa kansa ya ini. Ndio maana nasema jambo la msingi linatakiwa kuondoa hofu tu. Tunajua corona ipo na hivyo, na sasa hivi corona inasingiziwa kila kitu. Mtu hata akifa na magonjwa ya moyo unaambiwa ni corona. Mtu hata akifa kwa ajali tunaambiwa ni corona. Mtu hata akifa hivyo tunaambiwa ni corona. Hiyo yote ni kukujengea hofu. Hofu ikishajengeka, watu wengi wanakufa ni kwa sababu ya hofu, sio kwa sababu ya corona. Na no. Kwa kuwa makini. Hata Ulaya pia wanakufa, sio huku tu, hata Ulaya pia wanakufa. Kwa wao kama ndo wana teknolojia kubwa, ikiwa wao wana dawa ndo zimetoka kwao, mbona wanakufa? Lakini huku wanataka kutuletea hofu kwa propaganda zao. Basi mimi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Asante kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa IBM Channel. Tafadhali usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike pia. Kwa hiyo kwa namna hii, ili elimu hii iendelee kwenda mbali zaidi. Ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Amina.